Mwanafunzi Taufiki Salum ambaye anasoma kidato cha kwanza katika Shule ya Sekondari Msimbati. Mwanafunzi Taufiki Salum ambaye anasoma kidato cha kwanza katika Shule ya Sekondari Msimbati iliyopo katika Wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara ameamua kumwandikia barua mkuu wa shule hiyo Hamisi Sadala ya kukataa shule, huku akisema hana nia mbaya na wala hajashinikizwa na mtu, bali amefanya uamuzi huo ili apate nafasi nzuri ya kufanya shughuli za uvuvi kwenye maeneo anayoishi. Mkuu wa shule hiyo amethibitisha kupokea barua hiyo. Sasa naomba nikusomee hii barua japo kwa ufupi kwa kile ambacho amekiandika. Namnukuu, anasema: barua kwa mwalimu mkuu. Mimi ni Taufiki Salum Hamis, shule imenishinda mimi basi kusoma, sitaki kusoma, nimeamua kutokana na hali yangu mwenyewe, hajashinikiza mtu wala kunishauri mtu yoyote, nimeamua mimi mwenyewe. Niliokupa hii barua ndio mwenye barua. Mimi shule basi, sio utani, ni kweli naondoka na sina nia mbaya. Hicho ndio kitu ambacho mwisho kunukuu barua hii ambayo imeandikwa na mwanafunzi Taufiki. Ayo TV na Millardayo.com tumezungumza pia na mkuu wa shule hii ambaye licha ya kuthibitisha kuipokea barua hii pia ametoa maelezo ya undani kabisa kuhusiana na hili.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi Sadala, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Msimbati. Jana mnamo tarehe 22 muda kama wa saa 2 usiku, nimeona kijana anafika nyumbani akinipatia barua na kikabidhi kadi za Kiingereza kwangu. Baada ya kusoma ile barua, nikagundua ile barua ni ya kwake mwenyewe na amekuja kuacha shule, na amesema alipewa kadi na mwalimu mkuu msaidizi na amezirudisha, na amesema hana nia mbaya. Kwa hiyo jana nilipo pale pale usiku nilifanya mawasiliano na mwenyekiti wa bodi ya shule, lakini nikagundua hana kaka yake ambayo niko naye pale kidato cha pili. Baada ya kumhoji akasema shida anakuwa kuna form 1 wa mwaka jana ambao ilibidi leo wawe form 2 hawakuripoti shuleni na wako kule pwani wanafanya shughuli za uvuvi. Kwa hiyo na yeye amevutiwa kwenda kule. Kwa hiyo walianza kujadili kwenye ngazi ya familia, maana yake baba na mama wanajua kuwa mtoto anaandika barua kuleta shuleni kwa ajili ya kuacha shule. Lakini baada ya kuuliza hatua kama mzazi, akasema wao hawajasema kitu.